Cha kwanza mi naweza sema tu mi nashukuru mashabiki kwa kujitokeza kwa wingi, pia support yao nashukuru sana. Alafu pia ile umoja yenye tulikuwa nao kwa wachezaji wote ndio ilifanya tukuwe na hiyo nguvu ya kung'ang'ana kila mtu, especially kwa defense. Coach alikuwa ametuambia tufanye kazi, at least weke clean sheet. Hiyo itakuwa imetupatia one step kusonga mbele.
Hamkuhofia majina makubwa, uwezo wa Al Ahly, ni mabingwa wa Afrika, watetezi, mabingwa wa dunia mara tatu, eh?
Mi kitu huwa naamini mara mingi kwa football, hakuna mtu ako na mguu tatu. Pia wewe ukitaka kung'ara lazima pia ung'ang'ane na wale wachezaji wazuri. So pia mi nilikuwa nataka nijipime kwa wachezaji pia wametoka kucheza huko na Bayern Munich. Pia mi nijipime nione niko wapi.
Unadhani ni mchezaji gani ambaye alikusumbua haswa ukapata kashikashi, ukasema kwamba huyu siwezi kumwachia apite, akipita ataleta madhara katika lango la Simba?
Kila defender umejua ukicheza nafasi yako pia kuna ule striker. Akikuja side yako pia utamchukua tu. Mwenye alikuwa anacheza sana alikuwa ni Walter Bwalya, lakini pia sasa tuling'ang'ana naye ikakuwa ni ya kufunga.
Labda unazungumziaje kiwango chake? Maana mara ya kwanza alikuja na Nkana, Simba ikashinda bao 3. Leo hii kaja na Al Ahly, mmembamiza nyumbani.
Hii Nkana siwezi penda kuongelea juu sababu siko hapo. Ninaongelea hii ya jana. Kiwango chake kiko juu, ni player mzuri, pia mimi naweza namrespect lakini simuogopi. Ni player mzuri pia.
Michezo miwili, mchezo wa kwanza dhidi ya AS Vita mkashinda bao 1-0. Jana mmeshinda bao 1-0. Mtazamo wenu ni upi sasa katika kundi hili ambalo mnaongoza kwa hivi sasa kwa alama 6?
Target yetu ilikuwa ni hivyo, tukienda away, tukipata sare ama tushinde itakuwa ni positive kwetu. Pia hiyo tulishukuru tukapata alama 3 huko Kongo. Pia jana tumeng'ang'ana tumepata alama zingine 3, sasa hizi tuko na 6. Nashukuru pia bado tunaendelea kupata hizo ma result yenye zitatuwezesha tufike robo finali.
Katika nafasi yako ya beki umekuwa unacheza na wachezaji kibao, lakini partnership yako na wao imekuwa katika ubora. Labda hili tulitazamaje? Labda hili unalizungumziaje?
Okay, mi kenye naweza sema sababu tumeshikana hivyo na wao ni mchezaji mkubwa. Hata mi pia nimecheza cheza, lakini sasa naona hiyo partnership yetu mi na yeye imeingiana sababu yeye anajua kitu anafanya kwa uwanja, pia kila mtu anajua area yake ya kufanya kazi. Sasa ndio hivyo sababu imeingiana hivi.
Utofauti wa wao na Nyoni ukicheza nao uko wapi?
Nyoni mimi vile nikuja hapa alikuwa ameumia, so sijapata muda mwingi wa kucheza naye. Sasa siwezi kuwa najua inaweza ingiana vipi. Yeah.
Ukiacha nafasi ya beki unacheza nafasi gani nyingine?
Okay, beki naweza cheza side zote, namba 2, namba 3 na hapo namba 6.
Kuna mechi nyingine uliwahi kucheza full back. Ehe, ilikuwaje?
Ilikuwa ngumu kidogo manake nimekaa sana bila kucheza huko pembeni. So ilikuwa ngumu kidogo. Yeah.
Tukurudishe nyuma sasa kwenye mechi za watani wa jadi Simba na Yanga. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kucheza dabi za Kariakoo, pressure yake ilikuwaje?
Pressure ilikuwa sababu ilikuwa dabi yangu ya kwanza. Pia mimi nishukuru pia kocha aliniamini akanipatia nafasi ya kwanza. Pia hiyo siku ya kwanza nikashuhudia dabi ya Kariakoo. Ilikuwa hivyo, ndio hiyo penalty ikakuwa ni oh, Onyango Onyango, lakini baadaye ikakuwa ni ilisha sare. Nashukuru pia kwa hiyo.
Ulijisikiaje kufunga mara ya kwanza katika dabi hiyo ikiwa katika usajili ambao umesajiliwa?
Kila player anaweza jisikia vizuri ukifunga dabi yako ya kwanza kwa timu yenye pia kati ya tuseme dabi palipopote nchi yote ukienda ucheze dabi ufunge bao utajisikia vizuri. Yeah. Malengo yetu ya VPL season ilikuwa ni lazima tuchukue trophy.
Kwa nyie wachezaji,
Yeah. Hiyo ndo malengo yetu kubwa.
usajili wako watu wengi waliubeza, mashabiki wa Simba, Yanga, lakini sasa hivi umewapa vitu tofauti ambapo mpaka hivi sasa wakikaa wanasema yule mtu tunashukuru Mwekezaji Mo Dewji kusajili usajili wao, tunawashukuru bodi ya wakurugenzi. Labda ni nini siri ya mafanikio yako tangu uko Kenya na mpaka sasa hivi uko Tanzania unawika?
Mwanzo mi siwezi laumu mtu yoyote, kila mtu ana maoni yake. Wewe unaweza kuwa na maoni yako, unaweza sema Kahata simtaki, Onyango simtaki, lakini mwisho wa siku sisi wote ni wachezaji, lazima ukuwe na mi najua kenye nataka na kenye nikuja kufanya hapa. Yeah.
Siri ya mafanikio,
Sasa ni discipline tu na hard working. Yeah, na kufanya kitu mwalimu wako amekuambia.
ingizo la wachezaji wapya katika VPL, ushindani ule msimu huu, wachezaji nyie mliokuja wapya na Yanga wamesajili, tunaitazamaje VPL kwa
Mwenye atacheza kadi zake vizuri tu naye ashinde. Ndio hivyo, mi naweza sema hivyo. Yeah.
jina lako la utani ni lipi?
Poison kwa Kiswahili sumu. Ndio hiyo jina yangu ya utani. Yeah.
Kwa nini uliamua kujiita Poison?
Sio mimi nilianzisha, mi nijipata tunaitwa hivyo.
Kwa nani?
Kule Kenya, ilianza huko Kenya, wakati mmoja tulikuwa tunacheza na Kachisu, nikumbushe. Watani wa kina Kata ndo walianzisha hiyo jina. Yeah. Sasa sijui walianzisha sababu gani.
Yani poison ni jina, poison ni jina, yani kitu ambacho kinaogopa, yani kitu hatari. Yani poison unajua ukinywa poison utakufa. Sasa kwenye mpira yani poison utaitumia, yani ni mtu ambaye kimkaribia unajua yani hapo itakuwa ngumu. Yani kuna poison na kuna Berlin Wall.
Na moja ya kitu ambacho kuna siku tulikuwa tunazungumza ukaniambia Zai, kuna kitu ambacho wanamsajili mchezaji kutoka Kenya ila sikuambii, ni mtu hatari. Labda kwa jinsi ambavyo amecheza Onyango toka msimu umeanza na hivi sasa, unadhani amefikia yale malengo ambayo aliyafanya huko Kenya mpaka kuchukua MVP?
Ya mimi nafikiria yani mimi na Onyango tumecheza pamoja kwenye klabu, timu ya taifa. Kwa hivyo mimi niliposikia anakuja Simba, mimi mwenyewe hadi nilimpigia simu nikamwambia, yani wewe usifikirie, yani usikuwe na second option. Wewe njoo, mimi mwenyewe nishakuja hapa, nishacheza, nimejionea, njoo hapa. Na mimi nakujua, najua utakuja hapa na utacheza na utafanya vizuri. Kwa hiyo mimi namfurahia mafanikio yake. Najua mchezaji ambaye atakuja hapa ataonyesha kiwango chake, na namfurahia kuona yani kila siku kila mechi anaenda anapambana na kiwango chake yani kinaenda kikiimarika.
Tutajie first 11 yako wewe ukiwa kama kocha, ukapanga wachezaji wako 11 pamoja na coach.
Mi mwenyewe kwanza ni kocha. Yeah. Taanza na Aishi. Namba 2 Kapombe atakuwa hapo. Namba 3 nitamweka Shabalala. Namba 4 nitamweka Erasto. Awasimame na Wawa. Hapo katikati nitamwanzisha kama Mkude na Mzamiru. Pembeni nitaweka Kata side moja na Miquissone. Mbele yao nitaweka Chama, kisha nimalize na Kagere.
Nje ya mpira unafanya kitu gani?
Nje ya mpira mimi huwa singependa kuongelea.
Kiaje kuchezea Simba na nafasi ambayo umeipata na kitu ambacho unakionyesha sasa hivi?
Kwa saizi mimi najisikia vizuri, nisha settle. Nishazoea hali ya hewa Tanzania, pressure, vile mashabiki wanataka na vile tunaweza endanisha nao. Yeah.
Umewasoma vipi mashabiki wa Tanzania?
Yeah, kitu ya kwanza hao wanataka performance. Yeah, hiyo ndio kitu kubwa najua mashabiki wa Simba wanataka sana. Yeah, alafu kitu moja mimi pia naweza taka kuwaambia waendelee hivyo kutusupport, alafu pia sisi watupatie moral na tutaendelea kubambana nao kabisa.
Utakuja kuweka zile ndevu zako nyeupe?
Karibu, karibu, nadhani tu mechi 3 hapa alafu nitakuwa nimezirudisha. Alafu sasa nikuwe babu kabisa.
Unataka kuwa babu. Kutuma salamu kwa utopolo.
Kwa wajukuu wangu Utopolo na utumia salamu.